Tumalizie kupekulia kurasa kwa hili. Kufuatia kusambaa mitandaoni kwa taarifa zinazoeleza juu ya madereva wa mabasi yaendayo mikoani kugoma hapo kesho, jeshi la polisi nchini limewataka madereva wa mabasi hayo kuendelea na safari zao za kila siku ili Watanzania waweze kupata huduma za usafiri wakati huu ambapo madai yao yanatafutiwa ufumbuzi. Akizungumza jijini Dar es Salaam leo, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani Fortunatus Muslim amekiri kuona ujumbe mfupi uliokuwa unasambaa kwenye mitandao juu ya madereva kugoma kutokana na kero wanayoipata ya mfumo wa kufuatilia mwendokasi wa mabasi.
Ni kweli kabisa, siku ya Jumapili ujumbe mfupi ulikuwa unasambaa kwenye mitandao ukiashiria kwamba madereva watagoma au mabasi ya masafa marefu. Hili swala liko mahakamani, wasubiri mahakama ichukue nafasi yake. Na vile vile katika majadiliano hayo hizo kero zimepokelewa na zinaanza kufanyiwa kazi.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mamlaka ya udhibiti wa usafiri nchi kavu na majini SUMATRA, Mhandisi Lameck Kamanda pamoja na mwenyekiti wa chama cha madereva nchini TADRU Bwana Shabani Mdem wameeleza kwamba kumekuwa na mgogoro wa muda wa sasa kati ya SUMATRA na madereva, changamoto kubwa ikiwa ni suala la madereva kuandikiwa faini hadi ya shilingi milioni 28 na askari, kitu ambacho sio sahihi.
Alijaribu kutoa sababu mbalimbali ambazo baada ya kukaa na wadau tulikubaliana kwamba zingine zinaweza zikafanyiwa kazi kwa sababu ni swala la maboresho.
Hawa watendaji wetu walioko kwenye mikoa huko, mamlaka walizopewa zisiwe chanzo cha kutesa wenzao. Hili ni tatizo, lakini tumezungumza sana jana hapa, tukakubaliana wote pamoja na mheshimiwa kamanda wangu hapa Muslim, tukafikia maamuzi ya aina moja kwamba hakutakuwa na mgomo. Na mimi nimewaomba sana vijana, nimewaomba sana tulieni.